Nichukue nafasi hii kwanza kwa kuwapa salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana. Amenipa salamu za kuwaletea wana Geita na viongozi wetu wa mikoa jirani, na katika kuelekea maandalizi haya ya Maulid amenipa salamu za aina mbili. Salamu ya kwanza, anawatakia heri na mafanikio katika maandalizi ya shughuli yetu hii ya Maulid katika kanda hii ya Ziwa katika mkoa wa Geita. Lakini la pili, anatukumbusha sana pia kuhudhuria katika mashindano ya Qurani ya kimataifa ya wanawake ambayo yatafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 31 mwezi huu, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mwaliko na maelekezo yalivyotoka, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anaendelea kusisitiza tuwajibike na tuhudhurie kwa wingi ipasavyo katika shughuli ile adhimu na muhimu ya mashindano ya Qurani ya kipekee ya wanawake ya dunia ambayo yatafanyika pale Benjamin Mkapa. Tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukiwa tunampa nguvu Mheshimiwa Mufti kama mwenyeji wa mashindano yale. Tunaamini mipango imefanywa mingi katika mikoa mbalimbali na tunaiona, imebakia tu ukamilifu wa siku hiyo ambayo inatarajiwa hivi karibuni. Mwenyezi Mungu mtukufu atufikishe salama na salimini tuweze kuikamilisha siku hiyo. Baada ya hapo, nimefurahi sana hadhira ambayo tunayo hapa, mahudhurio ambayo tumeyapata katika shughuli yetu hii. Kwanza kabisa niwapongeze viongozi wangu wa mkoa wa Geita kwa kukubali kupokea uwenyeji wa maulidi haya ya kitaifa, kwani maandalizi ya maulidi ya kitaifa pamoja na kwamba ni maulidi ya taifa, sio maulidi ya Geita, ni maulidi ya taifa, lakini wenyeji wanapokuwepo ndio wanayaletea sura halisi na kuaksi uhalisia wa maulidi yale. Kwa hiyo kule kukubali kwenu kuyapokea maulidi haya ambayo kwa hakika yanahitaji juhudi binafsi, yanahitaji kazi ya ziada katika kuyakamilisha maulidi haya ya kitaifa, kwa sababu kuna matukio mengi, lakini pia kuna wageni wengi ambao tunaambatana nao katika siku hiyo ya maulidi. Na maulidi sio kilele siku ile tu, bali ni mchakato mpaka kufikia siku ya maulidi. Maulidi yameshaanza muda mrefu sasa, tunasubiri tu siku ya kukamilisha. Hakika hilo tunawapongeza na tunawashukuru sana mkoa wa Geita kwa kukubali hilo. Na mashahidi, ukitaka kuchukua ushahidi katika maandalizi ya maulidi kwamba maulidi yana ugumu gani au urahisi gani, basi majirani zako ambao umekaa nao hapa watakupa uzoefu huo, ambao wameshiriki kuandaa maulidi haya hivi karibuni, mkoa wa Mwanza, lakini na mkoa wa Kagera. Tunategemea wakati ujao pia tutawapata labda kule Simiyu au kule Shinyanga kwa Alhaj Sheikh mkongwe kabisa Sheikh Habib Makusanya, inshallah. Baada ya kuwashukuru wenyeji wetu, tuna kawaida ambayo tunaitumia kwa sasa katika maandalizi ya maulidi haya ya kitaifa, na hili ni agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tukirejea katika maulidi tuliofanya katika mkoa wa Dodoma mwaka jana, tumekubaliana katika hali zote kwamba mwenyeji wa maulidi anakuwa mkoa mmoja, lakini ataungwa mkono kwa karibu sana na wenyeji na majirani zake katika mikoa ile. Bila shaka ndio maana tunao wenzetu wa mikoa ya jirani na mkoa huu wa Geita. Lakini pia tutoa mwaliko kwa wenzetu wa mkoa wa Kigoma na Katavi, nao pia tutashirikiana nao katika maandalizi ya maulidi hii. Muda uliobaki ni mdogo sana kuelekea katika maulidi, na tukiri kwamba mkoa huu wa Geita umepewa jukumu hili katika muda wa mwisho sana. Wamepewa jukumu hili wakati muda umekwenda sana, tofauti kidogo na wenzetu wa huko nyuma. Kwa minajili hiyo, tuna kazi ya ziada ya kufanya jambo hili na kulikamilisha katika ukubwa wake, kama alivyotuzindua mkuu wetu wa wilaya kwamba mambo yetu tusiyafanye yakawa madogo, tuyafanye yawe ni mambo makubwa na yenye athari. Na malengo makubwa ya maulidi katika kipindi chetu hiki, tumeamua maulidi yasiwe ni maulidi tu kwamba pale tutakwenda tutafanya jambo kubwa sana la kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ada ya maulidi yanavyojieleza, lakini yawe na athari nyingi nyinginezo zinazoweza zikajitokeza kutokana na maulidi yale, athari za kijamii, athari za kiuchumi ambazo zinaweza zikaleta maendeleo katika Uislamu na jamii nzima ya Watanzania. Si maulidi tu kwamba tutakuja tutasherekea, bali tutakuwa na miradi mbalimbali ya kiuchumi, miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini miradi mbalimbali ya kijamii na shughuli mbalimbali za kijamii. Na ndio maana tutakuwa kabla ya siku ya maulidi tutakuwa na wiki nzima ya maulidi katika maeneo mbalimbali kuelekea katika kilele cha maulidi. Kwa hiyo kuna kazi nyingi zinazoweza zikafanyika za kimaendeleo ambazo kuelekea katika siku yenyewe ya maulidi. Kwa hiyo ni muda mfupi, lakini binafsi sina wasiwasi hata kidogo na ukanda huu ambako maulidi tumeyaleta. Kanda ya Ziwa kwa swala la maulidi na maendeleo ni watu ambao wana mwamko mkubwa sana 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 sana. Kwa hilo tunajivunia sana, na hii ni juhudi ya mashehe wetu wa mikoa hii na juhudi ambazo wanazifanya. Tunaweza tukasema wazi wazi, na hili wala sidhani kama kuna mtu atalipinga. Mashehe wa kanda ya Ziwa, niseme ukweli mkiwepo hapa, kanda ya Ziwa inaibeba BAKWATA kwa asilimia kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Tukiangalia vituo vya afya kanda ya Ziwa, tukiangalia miradi mikubwa ya kiuchumi kanda ya Ziwa, kwa nini tusiwape sifa yao kanda ya Ziwa? Kwa nini tusiwape, kama ni kule kwenye mambo yetu ya kawaida, sema tuwape maua yao hawa mashehe na viongozi wote wa mikoa husika. Mimi binafsi nafarijika sana ninapotoka Dar es Salaam, ninapokwenda katika ziara sehemu yote katika kanda hii ya Ziwa. Nafarijika sana. Sisemi kanda zingine hatufarijiki, lakini wacha mazuri yasemwe ili yaigwe na wengine. Mazuri yanapaswa kuigwa. Kwa hiyo wacha tuyaseme ili hata wale wanaofanya pia tuwatie moyo zaidi. Leo hii ukifika pale mkoa wa Kagera kuna mradi mkubwa sana ambao BAKWATA toka ianze mwaka 1968 haijawahi kuwa na mradi kama ule pale, ambao kwa sasa mpaka sasa uko katika ukamilifu wake kwa asilimia zaidi ya 60. Mradi ule una thamani ya bilioni 7.5 hela za Kitanzania, na ni mradi ambayo bilioni, sio milioni mzee Banana, ni bilioni of money. Ukitaka ya bilioni, hebu taja kwamba ni milioni 100 mara ngapi? Milioni ndio utapata. Mradi huo ni mradi ambao Umejengwa kwa ufadhili wa benki ya CRDB pamoja na BAKWATA yenyewe, na ndani ya miaka 8 ijayo baada ya kukamilika, tunatarajia mradi ule mpaka Aprili mwakani huo umekamilika kwa 100% na unaanza kufanya kazi. Na baada ya miaka 8 mbele yake mradi ule unarudi kuwa BAKWATA 100%. Sio ile miradi ya miaka 30 toka tumeingia BAKWATA tunaikuta hata nusu haijafika mikataba yake. Hapana, sio hiyo. BAKWATA itafika maulidi kama haya, hatutahangaika kuhangaika kukusanya, kupitisha bakuli na kadhalika. Tutafanya mambo yetu, tutajenga mashule, tutasaidia mayatima, tutajenga vituo vya mayatima, tutajenga misikiti kwa kutumia resources hizo ambazo zitapatikana katika miradi yetu. Kwa hiyo kanda ya Ziwa ni moja ya sehemu ambayo nimeitaja tu moja ya pale Kagera ambayo ni kanda ya Ziwa. Lakini ukija vituo vya afya katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa, tukileta hapa projekta tukaonyesha level ya vituo vya afya namna vilivyofikia katika maeneo ya kanda ya Ziwa, kule Mwanza ukiviangalia, kule Kagera ukiviangalia, na mikoa ya jirani hii, mikoa inayochipukia kama Simiyu nayo wanachipukia sasa hivi, mkoa wa Geita, mikoa ambayo inakimbia. Alhamdulillah, na mkoa wangu wa Shinyanga ambao ni giant, Mzee Makusanya naye nimemuona ameanza harakati kubwa na nyingi sana wakishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri. Tunahitaji kuona maendeleo ya namna hiyo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo maulidi, tunapozileta maulidi katika maeneo kama haya, ni chagizo la kuelekea katika maendeleo sambamba na kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizo ndizo kazi zetu BAKWATA. BAKWATA kazi yetu ni hiyo. Mtu mwingine anaweza kaambia nyinyi mnadini na maulidi. Maulidi si ndio yaliyotukutanisha, yaliyotutengenezea umoja, yaliyotutengeneza tukafika mahala ambapo tukawa na mawazo ya kuelekea katika maendeleo ya Uislamu. Kwa hiyo hatupotezi katika kikao kama hiki, hatupotezi katika jambo kama hili. Tujifaharishe kukutana katika kikao kikubwa kama hiki ambacho kinaandaa jambo kubwa ambalo lina manufaa katika jamii yetu ya Kiislamu na katika jamii yetu ya Kitanzania. Hatupotezi jambo lolote. Na nimefurahi sana. Ndio maana nikaona nikamwambia katibu wa mkoa, hebu tuwape watu tutambuane wote. Fursa kama hii wakati mwingine kupatikana pia ni mara chache sana. Tumewafahamu mpaka wa kule kwenye kata kule Buseresere, ile inaitwaje kule Katoro? Hapana, kwa shehe pale Chato, Sharifu pale nani? Hapana, shehe yule pale yule aliyesimama mwenye kofia na miwani, shehe nani? Shehe, yes. Inaitwaje ile kata yako ile? Chato? Kazi ya Buzira Yombo hiyo. Hiyo hiyo. Ndio. Sasa tunafahamiana leo, ni fursa kubwa sana kupata nafasi hii. Kwa hiyo tushukuru sana kwa hilo, na niwashukuru sana kwa mahudhurio ambayo tumehudhuria hapa na mikoa hii ya jirani ambayo tumefika. Sasa kubwa zaidi, Mheshimiwa Shehe wa mkoa wa Geita, lakini mwenyekiti wa mashehe mkoa wa mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na katibu, nilichokifanya katika au tulichokifanya katika mkoa wa Dodoma katika maandalizi ya maulidi yaliyopita, tunataka tujifunze katika yale mazuri tuliyopata kule, basi tuyaendeleze katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Wale wenyeji tuliwapa maandalizi makubwa ya maulidi, lakini tukachukua sehemu kubwa sisi mikoa tofauti tofauti. Kile tulichofanya kule tutafanya hapa hapa. Kwa ajili ya Mtume lazima kila mmoja achukue jukumu katika wilaya, kata, katika kusaidia maulidi haya, na ndio lengo la kuja hapa. Sisi makao makuu tuna mchango mkubwa ambao tutaufanya. Geita kama mkoa una mchango mkubwa pamoja na wilaya zake na kata zake, lakini sisi wengine pia Tuna nafasi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo tujione fahari katika kuchangia, kukamilisha na kufanikisha maulidi hii. Lakini pia kwa dua ambazo tutazisoma pia iwe sababu wale ambao wamechangia katika mambo haya ya heri kufanikiwa katika mambo yetu.